Sababu mnyama alikuwa anataka nusu. Hata kwenye maandiko, hata ukijaribu kuangalia wanakuambia mwenye nacho ongezewa. Huwezi ukawa unamuomba Mungu alafu wewe mwenyewe una akiba maombi.
Mm.
Hujui kuomba, unasinzia, sasa Mungu atakusikia?
Inakuwa mtihani.
Atakusikiaje? Mungu wewe huwezi communicate vipi na Mungu wakati unasinzia yeye?
Eh.
Unaongea na Mungu au unaongea na mtu aliyoko chumbani? Sasa lazima umtoe kwanza Mwarabu ambaye ni kizuizi siku zote. Mwarabu huyu alikuwa anafanyia Simba fitna ya kulalalala sana, kwa maana akijua wakienda kwenye matuta watafanya jambo, si ndio?
Mm. Mm.
Imeshindikana ngoma, Shuma Musa Pimika mara amewabeba, Shomari Kapombe penalti ya mwisho.
Mm.
Penalti za Simba zote zilikuwa za maana. Katika maisha yangu ya kandanda sijawahi kuona Simba akipiga penalti za vile ujue. Oya, mimi nimezaliwa muda mrefu.
Ulikuwa umestaajabu.
Mimi na mvi wewe.
Ah, ah,
Mimi niangalie mimi babu. Mimi babu. Yaani mimi Simba tangu nimeanza kufuatilia sijawahi kuona penalti za vile. Oya. Wapiga penalti za Ulaya mwanangu. Kibu anapiga penalti kali sana. Penalti ya Ulaya. Angalia penalti aliyopiga Shomari Kapombe, angalia penalti. Ahoua penalti yake alipiga nzuri, lakini kama vile ilikuwa anashtua watu sababu ni penalti ya kwanza. Kwa hiyo nitakwambia tu kwamba mnyama kwa kile alichokifanya ana kila dalili ya kufanya vizuri kwenda finali, kwa sababu Stellenbosch ni timu ambayo iko nafasi ya 5 kwenye ligi yao.
Mm.
Anaongoza pale Mamelodi, anakuja Orlando, anakuja Kaizer, anakuja jamaa mmoja anaitwa TS Galaxy, alafu ndio yeye ana pointi 35. Lakini ukiangalia ligi ya Afrika Kusini na ligi yetu ni vitu viwili tofauti. Ligi yao iko juu sana. Lakini kingine ni kwamba wale jamaa ni timu ya kizazi kipya, unajua ni 2016 pale.
Eh.
Lakini wamefanikiwa kwa sababu wanasema ni timu ya kisasa iliyoingia pale nchini Afrika Kusini. Faida walionayo kwanza, wana mabeki warefu, height futi 6 hadi 7. Kingine wanacheza kwa kujilinda sana, alafu wanacheza counter.
Mm.
Unajua kuna timu nyingi haziwezi kucheza counter attack.
Mm.
Wanashambulia alafu hawajui huku wanalinda vipi.
Kukulinda.
Sasa wale jamaa wana uwezo wa kulinda. When it is come ku defend, kwenda kuokota mpira uliopotea, wanaenda wote, mpira wakiwa nao wanajua ku keep ball, kwa maana hawapotezi mipira kirahisi.
Mm. Mm.
Ni system ambayo Simba pia wanayo. Simba sasa hivi wana uwezo, wakipoteza mipira wanaenda kuchukua mpira haraka. Wakiwa na mpira hawapotezi pia kwa haraka. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu wanakutana na weusi wenzao, namuona Simba na nafasi kubwa, kwa sababu huyu jamaa ili Simba atoboe.
Eh. Mm. Hata usikate hamna shida. Eh.
Simba ameshinda, ukiangalia kila mechi Simba aliocheza, ukiacha hapa kwa Mkapa, Simba hajatoka sare ya magoli kwa Mkapa katika hatua makundi mpaka hatua ya robo finali.
Eh. Mm.
Simba alitoka sare suluhu ya bila bila na Ahli Tripoli Libya, akampiga 3-1 kwa Mkapa, si ndio?
Mm.
Simba anacheza na Bravo du Maquis, anampiga goli 1 pale kwa Mkapa. Simba anacheza na Sfaxien, anampiga, anaenda kutoka kumfunga kule goli 1, anakuja kutoka naye, anakuja kumfunga goli 2 kwa Mkapa, sijui unaelewa.
Mm.
Huyo Constantine anampiga Simba goli 2-1, anakuja kufunga goli 2-0. Kwa hiyo Simba kwa Mkapa ana balaa zito, anampiga huyo jamaa goli 2, na huyu Al Masry alifunga goli 2. Ni timu ambayo Simba ni timu ya tatu kumfunga Al Masry zaidi ya goli, wana uwezo wa kumfunga huyu jamaa, anafungika. Simba ili washinde na ili waende finali, si chini ya goli 3 anapaswa kumpasua. Akimpiga goli 3 akienda kule, kwa sababu yule jamaa ana mtindo wa kujilinda na kucheza counter attack, ndio maisha yao yanakuwa yameishia hapo, kwa sababu akifunguka tu ameisha.
Mm.
Sababu Simba sasa hivi wana watu, wana mtu kama Kibu, wana mtu ndege ya kivita Elie Mpanzu Kibisawala, ana watu wanacheza huwa, ana Mukwala, Mukwala anapiga mpira mkubwa sana.
Mnyama anamaliza. Mm.
Kwa hiyo namuona Simba ana nafasi kubwa sana.
Mm.
Mzee wa friji bovu, kwanza nimefurahi kukuona bwana.
Ndio.
Mara ya mwisho tumekutana Misri, ulikuwa ripota mkubwa ukiwatupia watu kinachojiri kila kinachoenda.
Ndio.
Ukakutana na Mzalamu, mzee wa saluti, pasi milioni, hatari azio.
Ndio. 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 Nimefurahi kukuona. Na
Lakini nikakuona wakati unashuka, nikaona wanakuoji watu, wakikuoji watu wanakwambiaje ujue? Wanakwambia bwana, Simba ajifunze kwa Yanga. Wewe ukasema haiwezekani, ukawatajia robo, ukaongea fact tu, robo finali ngapi kwa Simba, lakini ajifunze nini hichi na hichi.
Ndio. Ndio.
Balaa lilikuwa zito.
Sasa unaposema bwana, unaposema gari iko wapi bwana?
Mimi naomba nikuache wewe, endelea. Mimi gari inaniacha hii hapa hii.
Ah, maisha mazuri.
Eh.
Mzalamo huyo bwana.
Eh, mzalamu wa Simba.
Of course, hawa ni mashabiki wanahangaika na timu yao. Kwa hiyo wana furaha.
Eh.
Nusu finali ilikuwa kizuizi, waliwekewa kiunzi. Kwa hiyo kwenda finali unajua ilikuwa ni kama bonus kwao, added advantage.
Mm. Ndio.
Sasa kama imetokea bonus, nimeambiwa na Mohamed Dewji Mo.
Wewe huyo. Friji na Mo.
Bana, friji bovu limelipata la Mo bana. Mo amedhamiria kutoa bilioni 2 Simba akichukua ubingwa, sio finali.
Eh. Eh.
Na Endapo Simba akichukua ubingwa, Simba, wachezaji wa Simba wanapaswa kwenda kuchukua pesa kwenye mfuko wa Mo. Tayari mzigo kwenye mfuko wa nyuma wa Mo sasa hivi wa suruali.
Huko.
Ni swala kwenda tu wachezaji kwenda fainali ya kuchukua ubingwa wakachomoe bilioni 2 wagawane. Nimeambiwa za ndani sana hizi. Kwa sababu juzi walitoa milioni 500 pale. Milioni 500 kutinga hatua ya nusu fainali.
Ya nusu fainali.
Hapo hapo Azim Dewji bilionea ambaye mpaka sasa kwenye miezi miwili hadi mitatu anaisupport Simba huku na huku, mara ameenda kwa ule, mara ameenda nchi fulani, na akienda Simba anashinda mzee Azim Dewji. Azim Dewji mpaka sasa ameshatumia milioni 100.
Mpaka sasa.
Sio ya klabu, ya kwake kuisupport Simba, yani kuhakikisha anasafiri, anasafirisha baadhi ya mashabiki, yeye mwenyewe pia anapambana, anatoa motisha.
Ya kwake mwenyewe.
Juzi ametoa milioni 5 kwa kila goli, kwa maana atakayefunga anachukua 2.5, atakayetoa assist anachukua 2.5. Kwa hiyo alitoa milioni 10 pale mzee Azim Dewji. Kwa hiyo wameungana. Faida walionao Simba kwa sasa wameungana, viongozi wa zamani na viongozi wa sasa. Mzee Azim Dewji ameingia ndani ya Simba, watu wengi wa Simba wanamchukua kama ndo mkombozi wa ng'ambo. Mkombozi ni kama Musa alivyowavusha wana wa Israeli pale bahari ya Shamu. Nilikuwepo, nilienda juzi bahari ya Shamu.
Ndio.
Mbona mniulizi ulienda? Nilikwenda Misri niliona bahari ya Shamu.
Uliona wewe tena.
Kwa hiyo bwana mzee Azim Dewji pia yuko nje, ni undercover, yani yeye yuko nje. Sio kiongozi pale, sio mwenyekiti, sio nani, lakini kazi anayoifanya ni kutia hamasa. Anapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji. Anapozungumza na wachezaji anawatia hamasa. Kawaambia atawapa milioni 5 goli likifungwa. Kwa nini alitoa hiyo hamasa? Kwa sababu aliona pale Misri katika ule uwanja wa Suez Canal, wachezaji wa Simba wengi walikuwa wanacheza kiuchoyo sana, hawatoi pasi. Yaani kila mmoja alikuwa anataka afunge yeye.
Hapo friji wachezaji wa Simba wakifika mbele hawatoi pasi. Tunaona Simba inatengeneza nafasi, lakini katika ufungaji wa mabao imekuwa ni mtihani kidogo.
Ndio.
Katika nafasi hii ya nusu fainali ni hatua ngumu, na one chance one goal. Wafanye nini?
Ndio hicho sasa mzee Azim alifanya, sababu yeye alipoona hivyo kwamba bwana watu hawafungi, au anataka afunge mwenyewe, Mpanzu anataka afunge mwenyewe, sijui Kibu naye anataka afunge mwenyewe, Ateba anataka afunge mwenyewe, akasema sasa fine, nitatoa milioni 5, 2.5 atachukua atakayetoa assist, 2.5 atakayefunga.
Kono kono kono.
Juzi alitoa milioni 10 kwa Kapombe na Shoma na Zimbwe, wale walitoa assist, alafu akampa Mukwala pamoja na Mpanzu. Milioni ngapi? 10 jumla. Yote ni kwa nini? Kuhamasisha. Ukiona kuna chance ya kutoa pasi, toa pasi. Ukiona kuna chance ya kufunga, funga. Kama unaona kuna ugumu wa kufunga, toa pasi. Ndicho ambacho walifanya juzi wakafanikiwa. Ukiangalia yale magoli ni pasi zilitoka, Kapombe anampa Elie Mpanzu individual skills, anapiga katikati ya watu, Elie Mpanzu anafunga goli. Of course ukiangalia ametumia akili sana, lakini Kapombe ndo alianzisha ile pale. Zimbwe anampa Mukwala, Mukwala anafunga, ingawa pre-assist ilikuwa ya mwenyewe Elie Mpanzu. Kwa kwangu naweza kusema ile imeleta chachu. Kwa mzee Azim Dewji aliona mbali, ndio anakuambia.